Sasa nimeelewa mbona Ukiwa gava huwezi sota.
Umeelewa kidogo. Unasota vipi kwani wewe una nini? You are just told, do campaigns kidogo usaidie whoever is going to be. I hear like nani, Maraga is like to be president. Saidia yeye kidogo, then I realize the only person who was standing with me even when other people didn't believe me is City.
Right.
So City, we have a certain generation plant in Eldas or Dadaab. Pelekanga diesel huko. Unamuuliza na mkubwa, sasa nikipeleka diesel nitapeleka na pesa ngapi? Anakuuliza wewe, hiyo ni swali ya kuniuliza? Umekosa kulipwa. That's how you see some of them are 350 shillings per liter of diesel.
It doesn't make sense.
Yes. Some, and I'm not saying something that I cannot defend. It is something that is gazetted every month. Utakuta zingine ni 300 shillings per liter. Sasa wewe si utaendelea kusupport ye? Then ifike wakati ingine usikie you need to supply a fuel of around 3 billion to Rabai Power this month. Hiyo contract wewe bona ukue CS, si ufanye hiyo kazi ukiwa umenyamaza? Nobody will ever know what you're doing. And that is how they supply, and that cost is normally exorbitant, and that cost is inclusive of VAT, and then on our bills we are charged another VAT. So saa hii bado Kenya Power ndio wananunua power. They are the ones to tell people, wewe nitanunua kwako, huyu hajanifurahisha this time. And then they say, wewe geothermal, can you shut off Olkaria, punguza kidogo, we need Rabai to bring a little bit more power. Uchumi sio mzuri kwao. That is what Kenya Power does.
Ati uchumi si mzuri kwao na sisi ndio tunaumia.
Yes. Ama kuna kitu tuliongea watudunge mwisho hii, bora tuwapatie wa produce kidogo. Then they pass. And by the way, remember I have said they are paid whether they produce or not.
Or not, yes.
The issue is how much fuel has been consumed. Okay?